Wananchi wanaoishi eneo la Michenzani wametakiwa kuendelea kudumisha usafi kwa kutenga siku maalum ya kufanya usafi katika maeneo yanayoishi ili kuweka mazingira ya miji katika hali inayoridhisha. Akishiriki katika kazi ya usafi eneo la Michenzani mjini Unguja, mkuu wa operation kikosi cha zimamoto na uokozi SSF Haji Pandu Hamadi amesema kikosi kina jukumu la kuhakikisha kinakwenda sambamba na kauli ya serikali ya kuweka miji katika hali ya usafi.
Wito wangu natoa kwamba wananchi wanaoishi kwenye majengo haya au kwenye majumba haya wajitahidi kufanya usafi, kwani katika maeneo ambayo yamekithiri uchafu ni maeneo ya majengo ya Michezani. Si vibaya kuweka siku maalum kwa wakazi wote wa Michezani kufanya usafi kwenye maeneo yao. Huo ndio
Amesema ushiriki wa kikosi cha zimamoto ni sehemu ya majukumu yao ya kitaifa na kutoa huduma katika jamii.
tupo kwenye harakati za siku ya usafi duniani. Kikosi kama kikosi pia kina wajibu mkubwa wa kuweka mazingira safi, na leo hii tupo kwenye maeneo ya Michezani ili kuendeleza programu hiyo ya usafi kwani kama tunavyojua Mheshimiwa Rais wa Zanzibar hili swala anasisitiza sana kwamba mji wetu uwe safi. Na sisi kama kikosi cha Zimamoto na Uokozi leo hii tumeamua kwa makusudi kufanya usafi kwenye eneo hili la Michezani.
Naye mkuu wa wilaya mjini Rashid Simai Msaraka amewapongeza wakuu wa idara maalum za SMZ kwa ushirikiano wanaotoa katika harakati za shughuli za kitaifa.
Vya idara maalum kuunga mkono juhudi hizi za wilaya, juhudi za manispaa na juhudi za mkoa kwa ujumla. Unajua, kadri tunavyopewa majukumu haya na kila mmoja anavyotekeleza jukumu lake, ndiyo mafanikio yanapoonekana kwa sote, au sivyo? Kwa hiyo kazi mnayofanya ni kubwa. Kikosi kina mabadiliko makubwa ya kiuchumi na ya kiutendaji na ya kinidhamu. Na mimi nitumie nafasi hii pia kuwashukuruni nyote pamoja na viongozi wenu kwa jitihada hizo mnazozifanya.
Kwa upande wao, washiriki wa zoezi hilo wameshauri jamii kuwa na mashirikiano katika kufanya kazi kwa pamoja katika shughuli mbalimbali za kijamii na kitaifa wakati zinapotokea.
Kikosi kama kikosi kina jukumu la kufanya usafi, wacha usafi wa taifa, hata katika kikosi chetu tunahitaji kufanya usafi. Vifaa vyetu vile tunahitaji kuvifanyia usafi ili tufanye maokozi katika hali ya usalama. Ili isipokuwa mzima moto mwenyewe anatakiwa katika hali ya usafi. Kwa ndio maana tumefuata agizo la Mheshimiwa Rais kuwa tufanye usafi katika maeneo yote ambayo tuzunguka.
Dhumuni la kufanya usafi, kuhamasisha jamii kufanya usafi, kwa sababu tumekuja sisi kwao na tuona tunapofanya usafi kwao, na wao wahamasike, waone kama kuna umuhimu wa kufanya maeneo yetu kuwa masafi, kwa sababu kuna maradhi mengi ya milipuko.
Zoezi hilo la usafi lililofanyika Michenzani wilaya mjini Unguja ni katika kuelekea shamra shamra ya siku ya usafi duniani. Nikiripoti la Fatima Mohamed.